Sijui kama unajua nguvu ya kafara au nguvu ya kuchinja. Niko hapa kwa ajili ya kukupa elimu na tujifunze mambo ya siri ambayo yamefichwa. Kikawaida ni ngumu sana kuyajua, lakini leo kupitia YouTube yetu hii ni kama mfuatiliaji, basi utakuja kujifunza kitu hiki na utakuja kushukuru siku ikitokea. Kama unakwenda kwa mtaalamu yoyote kusaidiwa, usiwe bahili, toa hela. Ukishindwa mbuzi, ukishindwa ng'ombe, basi hata kuku achinjwe. Hii itafanya kazi yako iwe na nguvu, iwe na nuru na ipokelewe na mababu na mabibi na majini na mizimu, ili kazi yako iweze kwenda kuwa vizuri kabisa. Mimi hapa ni Dr. Kapilima, niite Mbuicha Wagi, niite maarifa yangu, mtoto wa Kindwewe, the King of Three Tanzania, mfalume wa miti Tanzania. Na leo niko hapa kwa ajili ya kukupa elimu hii, lakini unaweza kunifollow Instagram kama Khalid Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88. Facebook ukanitafute Dr. Kapilima, maarifa yangu au Mbuicha Wagi, dawa za asili. Lakini kule TikTok nenda kanitafute kama Kapilima Spiritual au Kapilima Production, Twitter Kapilima Medicine. Na Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam Tanzania, ndiko ninakopatikana. Karibu dukani kwetu ujipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa kabisa. Hili ni somo ambalo huwezi kulipata sehemu yoyote, lakini leo nitakuelezea. Kuna baadhi ya watu wanazurura sana na kazi hazifanikiwi kwa sababu kazi zinakuwa hazisindikizwi. Nini maana ya kumwaga damu? Damu ni utakaso, lakini damu kuongeza nguvu. Basi hata wewe mtaalamu unavyofanya kazi, kuna kazi zingine lazima tonye la damu lidondoke. Na ndio maana wakati wengine tunatumiaga damu yetu sisi wenyewe tunapokuwa tunafanya kazi. Na leo hii nataka nikueleweshe kitu kimoja ambacho utakwenda kukifanya na majibu yake utakipata. Kuna wengi wanapenda kwenda kuomba kwa mizimu, kuomba kwa mababu. Basi hii hapa unaweza kwenda kufanya sadaka yako kwa ajili ya kwenda kuomba chochote unachotaka kuomba katika mila zenu au kwenye mizimu yenu. Kwanza andaa sahani iliyokuwa nzuri, weka tende, weka harua, weka zabibu kavu, weka kungumanga, unaweza ukaweka rozi marashi, weka sharubati, weka na athari, weka unga wa dona. Kama una ugoro unaweza kuweka, halafu weka na damu ya mnyama yoyote, ndege yoyote, au hata tonye lako. Nenda sehemu ya mto, bahari, ziwa, bwawa au msituni au kwenye pango au hata sehemu yako ya ofisi kama wewe ni mganga kiringeni, au sehemu yako ya nyumbani kama iko na usalama. Alafu omba jambo lako, basi utakwenda kufanikiwa.